Anisimamisha huyu.
Ah, huyo ndio mgeni wangu ambaye nimekuja naye kutoka Uganda. Kwa hivyo ndio ule mgeni ambaye nilikuwa nakwambia.
Huyu ndio bibi yako?
Huyo ndio bibi yangu. Huyo ndio bibi yangu.
Habari.
Nzuri.
Usiogope, usiogope. Huyo hapana, usiogope.
Kwani anataka kunishika matiti?
We simama tu. We simama. Anajua kazi.
Kuna vitu iko hapa, kuna kitambaa red iko hapa hivi, naomba nipatie.
Ehe. Eh. Ehe.
Wapi?
Na iko hapa kwa matiti.
Kuja, kuja. We kuja.
Sasa kama hataki nipite hapa.
Nisaidie, nisaidie, nisaidie kitambaa tena.
We kuja.
Oh, yeah. Ehe. Nipe shida yako mzee.
Vile nimekuleta
Ehe.
kulingana na kazi zangu,
Ehe.
sababu naona hizi kazi zangu natatizika sana.
Ehe.
Watu wananisumbua, wengine wanataka kuniua, wengine sio ati sasa ati mimi nachukua watoto na yenyewe
Ehe. Ehe.
hao watoto wananipatia kitu ndio ndio sasa nikiwasafirisha hivyo ndio baadaye nikiwapeleka huwa napatiwa kitu.
Kidogo ya kukula. Ehe. Okay.
Kwa hivyo mimi nilitaka unisaidie
Mhm.
na ujaribu kunisaidia kabisa njia zote. Hapa sasa umefika Kenya.
Na Kenya ni mzuri, iko sawa kabisa.
Ehe, hapa umefika Kenya na hapa ndio huwa tunatafutia hawa watoto, ndio huwa tunawachukua.
Mhm. Okay. Mhm.
Kwa hivyo jambo lenye limekuleta tu hapa, nimefanya mpaka nikulete huku
Mm.
ni hiyo, ninataka unitibie.
Mhm.
Hata bibi yangu najua kwa saizi ametoka kidogo, lakini najua yuko mbali sana, huwa anakuja tu.
Mhm. Anakuja. Haya, mtamwambia harakishe juu masaa si mzuri.
Kwa hivyo kwa hivyo wacha sijui niangalie simu nimpigie ama
Eh.
Baba Eric, usitoe simu.
hata ndio. Ehe, karibu karibu mama.
Kwa nini ananisimamisha huyu?
Ah, huyo ndio mgeni wangu ambaye nimekuja naye kutoka Uganda. Kwa hivyo ndio ule mgeni ambaye nilikuwa nakwambia.
Huyu ndio bibi yako?
Huyo ndio bibi yangu.
Mhm.
Huyo ndio bibi yangu.
Habari.
Nzuri.
Usiogope, usiogope. Huyo hapana, usiogope.
Kwani anataka kunishika matiti?
We simama tu. We simama. Anajua kazi.
Kuna vitu iko hapa, kuna kitambaa red iko hapa hivi, naomba nipatie.
Ehe. Eh. Ehe.
Wapi?
Na iko hapa kwa matiti. Saidia hiyo kitambaa ya red.
Ne. Hiyo ndio kazi yake. Patia yeye.
Kuna kitambaa hakuna.
Amejua aje niko na kitambaa ya?
Kuna kitambaa hapa nitolewe.
Si nilikwambia huyu ni daktari, huyu mganga wangu.
Si ulikuwa umenielezea.
Sasa
Nisaidie,
Sasa nitampea aje kitambaa na si yake?
nisaidie, nisaidie kitambaa.
mpatie tu. Mpatie. Amekuja kututibu. Kututibu kabisa.
Baba Eric.
Ah, sikudanganyi.
Nisaidie.
Wewe patia yeye na roho moja.
Ndio niweze kufanya kazi yangu, nisaidie kitambaa.
Msaidie.
Hapana Baba Eric. Unajua hii sasa siwaelewi. Si alikuja, si ulikuwa umesema anakuja tuongee na yeye.
Ndio, patia yeye alafu ukuje tuongee.
Kwanza utoe kitambaa then tuongee.
Sasa kama wewe mwenyewe hukujua niko na hii kitambaa ya
Hiyo nimepewa nguvu yangu kutoka Uganda kukuja Kenya ndio nikutibu wewe. Nisaidie kitambaa ndio tuendelee.
Ama niende.
Hapana, kuja, kuja. Wewe kuja.
Sasa kama hataki nipite hapa.
Nisaidie, nisaidie, nisaidie kitambaa then.
Wewe kuja.
Oh, yeah. Oh. Sasa hii tutaenda
Okay.
inaonekana ulikuwa na mganga mwingine Kenya na mpaka tuharibu hiyo nini, ndio sasa na mimi niendelee na kazi yako nikutibu ukuwe mzuri.
Sasa Sawa. Habari yako sasa, unaweza nisalimia? Habari yako? Na wacha tuende kidogo kidogo. Unajua lazima niogope huku. Baba Eric, huyu ndio mgeni.
Niko. Huyu ndio mgeni ambaye nilikuwa nakwambia ninamwendea Uganda.
Eh.
Nilimngojea, najua alikuwa ameenda sehemu za mbali sana kwa kufanya kazi.
Mm. Mm.
Huwa anachukuliwa sehemu mbali mbali, naenda mbali. Kwanza nilipigia yeye simu akaniambia, oh, ningojea anakuja. Nikalala siku ya kwanza, pili sikumpata.
Oh, karibu, karibu mgeni.
Sasa ndio nimeng'ang'ana sana na nimeng'ang'ana mama.
Asante,
Okay.
Mi nataka mambo yetu ikuwe mzuri.
ikuwe mzuri.
Umefanya vizuri. Naweza kaa chini.
Nataka
Unajua sasa kila mtu anakuanga na sheria zake.
Unaweza kaa chini.
Okay.
Unaweza kaa kalia hapo, kalia hapo.
Nisikae karibu na bwanangu.
Kaa karibu, kaa hapo, kaa hapo wale hapo.
Ah, sio hapo tu. Kaa tu hapo. Kaa tu hapo. Habari ya safari penye umetoka?
Kuko kuzuri lakini njaa ndio inaniuma.
Si utapika, umeshafika kwako. Utapika, hakuna shida.
Hapa si kwangu.
Utapika.
Hata tangu tukuje, najua huyu mgeni wangu hata hajapata nini kitu yoyote. Hata tulikuwa tunasubiri ukuje ndio uandae chakula tukakule.
Kule.
Sasa we ndio mganga kutoka Uganda?
Mimi ndio mganga kutoka Uganda na nimefika hapa Kenya kwa sababu yako.
Mm.
Na nakujaga
Oh, kwa hivyo huku unajua kuna mambo mahali unajua.
huku, najua huku, najua Kenya vizuri.
Okay, mimi ni bibi ya huyu mzee.
Mm. Mm. Okay.
Mi naitwa Mama Shifuna, tulizaa na yeye mtoto.
Mhm.
Wakati bwanangu wa kwanza alikufa, huyu ndio nilipatana na yeye, akanisaidia nikalea ule mtoto niliacha naye.
Mhm.
Nilikuwa na mtoto anaitwa Eric.
Mhm.
Babake alikufa akiwa mdogo sana.
Mhm.
So huyu ndiye alinichukua hiyo wakati. Eric alikuwa na miaka 3.
Mhm.
Mm. So wakati huyu alinichukua tukakaa tukakaa, nikasema sasa mzee alishakufa na huyu pia anahitaji watoto wake, si nimzalie mtoto.
Wera.
Tukapata na yeye mtoto wa msichana anaitwa Shifuna.
Kuna
So tumekuwa tukifanya biashara, tuliishi na yeye hapa kwanza, akakuja akafurukwa na familia ya kina mzee, akamfuruka kabisa, yeye akatoroka akaenda Uganda.
Uganda.
So amekaa Uganda, akakaa Uganda, akakaa Uganda. Mimi kama bado namsafirishia tu mizigo, trailer ikitoka ya watoto namwambia trailer imetoka.
Imetoka.
Sasa anaanza kuconnect na hawa madriver wakielezana mahali nini mzigo imefika. So unajua ukipeana mzigo lazima kuwe na mtu wa kufuatilia.
Mm.
Na niliona venye ni bwanangu siwezi fanya nini? Siwezi muacha.
Wajele.
So in short, mengi tutaongea, si uko huko.
Niko huku.
Mimi nimekuwa na shida za hapa na pale. Nimekuwa na shida sana babu, nimekuwa na shida kubwa sana, nimehangaika, nimepitia mambo mingi, nimekuwa hata na mganga wangu wakaua.
Yote utatatua. Mm.
Kaua.
Sasa mwenye analeta hii shida ni mtoto wa dadangu anaitwa Raf.
Mhm.
Huyu Raf mambo yake imekuwa mingi. Amekuja akachukua mpaka huyu mtoto wangu naita Eric, akamgeuza.
Mm.
Sasa mtoto akanikeuka anitaki, unaona?
Mm.
Sasa ameshikana na Rafu kwa watu wangapi? Wawili.
Wawili.
Mali na kanyaka Rafu na Eric wanakanya.
Wanakanyaga.
Mali na kanyaka Rafu na Eric wanakanya.
Wanakanyaga.
Can you imagine? Kuna wakati niliteka Eric mteko na sikuwa nataka akuwe wazimu. Nilikuwa nataka nipate, hata nafikiria mzee alikuelezea hiyo kitu mkiwa
Mhm. Mm.
Nilikueleza wakati ulikuwa kwa gari.
Yeah, ulinielezea.
akakuwa wazimu.
Eh. Mhm.
So Raf aliingililiwa na sijui aliambiwa na nani, hiyo advice ya pasta ilitoka wapi? Rafu akapata pasta, akaombea huyu mtoto akarudi normal.
No.
Wakati huyu kijana alirudi normal, before kwanza nikeuze Eric wazimu, walikuja wakatrace mahali huyo mganga wangu nilikuwanga naweka mwenye ananipea, mwenye alikuwa ananitibu before huyu mwingine mwenye ananipea hii kitambaa. Wakatrace Rafu, wakatrace na Eric, wakakuja wakamchinja kama kuku. Walimchinja na uchungu sana. So hapo ndio mahali akili yangu iliruka, nikasema mtu akiharibu hata mimi nahari.
Mm. Naharibu.
Nilikasirika sana tena sana. Unasikianga mtu akisema mwaka mboka ni mwage ugali tulale njaa.
Wera.
Sasa nilikuja nikasema watoto ni damu yangu.
Rafu ni mtoto ananiita auntie, Eric ananiita mama. Wamepita mpaka wakaenda wakakata nani, mganga akakufa. Sasa hapo ndio ilileta chanzo ya kuweka Eric wazimu, at least nipate Rafu.
Mhm.
Juu Rafu nilimpiga risasi ya mguu, but alisaidiwa akapona.
Mhm. Kapona.
Sasa wakati nilipata huyu Eric mahali akilala, juu wakati tulikuwa tunawindana, babu tumewindana Kenya, hata huyu mzee angekuwa sijui angetoboa.
Mhm.
Lakini mimi mwenyewe nimecheza kama Mama Shifuna.
Hiyo ni maajabu.
Mimi nimecheza kama Mama Shifuna.
Mhm. Mhm.
Na hata mengine sikuwa namwambia. Nilikuwa nangojea kuja tu, sikuwa nataka kumpea stress.
Mhm.
Chikule pia ni kazi ameenda kufa, pesa lazima itafutwe.
Kufanya. Okay.
Nikapata Eric kwa nyumba ingine, nikatrace Eric nikampata kwa nyumba ingine. Amelala hapo. Jukwaa walikuja wakakimbia, wakatoka. Wakati walikuja kugundua nimetengenezwa, naweza nikipigwa risasi naweza kuwa nyoka, naweza kuwa punda, naweza kuwa pusi. Sasa walitoroka.
Toroka.
So wakati nilipata mali main mali wanalala, nikaekea Eric dawa. Nikajua tu hapa Rafu atakuja nitamshika.
Tamshika. Mhm.
Rafu hakukuja. Sijui alikuwa na nini hakukuja, sijajua.
Mm.
Na nikuulize babu, huyu Rafu unamwona ni kama anaendanga kwa mganga ama ni huyo tu pastor?
Huyo love ndio kijana yako ama ni brother, mtoto wa sister yako.
Rafu ni mtoto wa sister yangu.
Huyo anaenda kwa mganga. Lakini tutakomesha yeye.
Inatakana ukomeshe yeye bwana.
Hiyo tutakata. Hiyo tutakata.
Sasa baba Eric, si unaona?
Hiyo tutakata.
Juu Rafu ukipitia hii njia, yeye anapitia hii njia. So babu,
Huyo ni msumbufu bwana, huyo ni msumbufu.
Hiyo njia tutafunga.
ile kitu imefanya nikulete hapa sana, niambie mzee akuja na wewe ndio
Hiyo njia tutafunga.
Ama time tu wakati kanaenda tengeneza, kaende na gari,
uliona.
Ndio hiyo.
kagongwe na gari.
Sasa sikia baba Eric.
Ndio hiyo. Yeah.
Nitakuita baba Eric juu ulimlea. Siwezi kataa kukuita baba Eric. Najua wewe ndio baba Shifuna. So walikuja wakashikana na marafiki, marafiki wakawatafutia pasta. Mara ya kwanza wakitafuta pasta, nami nikaambiwa na babu ule mwingine, wacha mwenye alikufa, ati Mama Shifuna, hawa watoto wako naona wanatafuta njia ya kutafuta pasta, akuja waombee warudi kwa nyumba juu wamehangaika ya kuto.
Ya kutosha.
Nikaambia pasta nichunguzie ni kanisa gani. Na babu akachunguza. Kuchunguza akaona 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 akaniambia ni kanisa fulani. Hapo siku ilikuwa mama tulikuwa tunajuana.
Mhm.
Nikaambia huyo mama kuna mali utatumwa. Na hapo mali unatumwa hawa watoto na wataka. Nataka usikilize hiyo story vizuri ndio nikulete sababu yenye imefanya niambie mzee akulete huku.
Mhm.
Sasa huyu mama kweli alikuja akaomba mara ya kwanza, Eric akarudisha sense kidogo, si sana, akaenda. Sasa mali nilikuwa nimeagiza yeye, sasa the following day Thursday aambie Raf akitaka niwache kumsumbua ama kumfuata aende aombewe kwa muto.
Mhm.
Raf alikuwa mjanja, hakufika hapo, hakufika hapo.
Ya kupiga kwa mto. Okay.
Sasa wakakuja wakafanya hiyo maneno yao, wakafanya maneno yao, wakafanya maneno yao, wakafanya maneno yao, mpaka ikafika wakati wakachukua huyu mama mwenye alikuwa ananifanyia kazi, wakaita pastor akamuombea akaokoka.
Mhm.
Sasa huyu mama alikuja kunihubiria Injili, Mama Shifuna, nimeokoka, sitaki pesa, sitaki nini. Nikamwambia my friend, usicheze na mimi. Kihapo mtu akikula na kulanga mara moja.
Moja.
Hata kama utashinda ule babu kukutibu, chuma chako kiko moto.
Motoni.
Juu nilijua mzee anakuja na mtu kutoka Uganda.
Ibada.
So tukimalizia, mi nataka nimalizia, uniambie venye tutafanya sasa. Mimi ile kitu nataka unifanyie, first of all, nataka unichemushe tu vizuri. Pesa kwangu si shida, hiyo ni yangu mimi na we mzee muweke kando sasa, juu mimi ndio nilikuiti.
Mhm. Hiyo kazi tutafanya na wewe. Mhm.
Sasa pika yeye,
Nipike yeye.
Nataka unichemushe vizuri sasa.
pike akue tu sawa sawa,
Hata sasa wakikuja ati wamenipata mahali nikiwa na watoto wanataka kufanya nini,
wasiwe na kushtuka.
Mhm.
wakinipiga hata wakiita mob nakeuka mawe.
Okay.
Sasa wanashindwa watapiga mawe ama watachukua hizi mawe
Ama hiyo mawe, ama ageuke hata chui
basi.
Nakuwa ama paka.
awarukie.
Wega. Mhm.
Hiyo sasa. Sasa ile kitu yenye iko hapa
Na hiyo maneno mimi nimekusikia sana, hata kwa redio nimekusikiza kama unatangazwa kule.
Mhm. Sana. Kazi nimefanya vizuri.
sasa, ile kitu yenye iko babu, kitu ya kwanza nataka unitengeneze mimi.
Kwanza kule Sigoma na kusikia mambo yako sana.
Kitu ya pili, wasichana wangu wote wenye wananichukulianga watoto, nina wasichana na nilipata paka mzee Mzee kijiji, nataka hawa watu wote uwatengeneze, ili hata wakienda kaunti fulani kuchukua watoto wasioneka.
Asionekane.
Hata akishika mtoto akipatana na mama yake, mamake asijue huyu mtoto ni wangu, na asikuwe na tamaa ya kuuliza ati mtoto anaenda wapi. Wapitane tu, bora aende na mtoto. Ya tatu ni hizo matrela zangu tatu zote nataka zitengenezwe kabisa. Hiyo ndio kitu ilikuwa inafanya natafuta mganga mwenye anajiamini, anaweza tengeneza kitu ioneka.
Ionekane.
Ya mwisho, huyu Raf nataka umuondoe kwa njia yangu. Mi sitaki umuue Raf, sitaki akufe Raf. Kuna venye nitamfanyia mwisho mwisho. Nataka umfunge kabisa mahali amekaa, asiwahi kumbuka anti yangu anaipanga
Watoto.
ama anti yangu amekeuka sasa, anaitwa Mama Shifuna anaipanga wato juu Raf ndiye anakatisia kila kitu, na uzuri amekatisia kama akaunti yangu iko na pesa, naye najua sasa venye umekuja mambo itakuwa sawa.
Watoto. Kazi itakuwa poa.
So kwa hizi vitu zote nataka uniambie tunafanya aje?
Hiyo mambo yote ya kutengeneza wasichana wako wa kazi.
Kwanza mimi.
Kwanza wewe utengenezwe. Ndio sasa turudi utengeneze watu wako wa kazi ndio waweze kufanyia we kazi. Hizo gari zako nazo zitengeneze. Ikuwe mzuri ya kufanya kazi yako bila tashwishi yote. Na huyo Love tutafunga njia yake.
Raf, nataka ufunge njia yake. Na Raf sijui mi sitaki umkeuse kitu yoyote saa hii.
Asikuwe na
Ile kitu nataka tu uondoe akili yake kwangu,
asikuwe na kufuatilia.
asikuwe akinifuatilia.
Okay.
Juu hata juzi nilipigia Eric, Eric akakuja. Can you imagine, sijui nani kasensi kitu hapa, hii kisu wako nayo ni kama wameenda mahali wakuja na, lakini nilikuja kusikia ni pasta. Kwanza wako na pasta mwingine hapo. Wacha nikupee kwanza danger. Kuna pasta mwingine hapo. Huyo pasta jina nitachunguza nijue nitakuletea. Huyo pasta amewashika hivi.
Hiyo tutaachilia.
Sasa ndio nataka
Huyo ukate hiyo mambo, ukate kabisa.
Tutawaachanisha. Hiyo tutakata. Yeah, hiyo tutakata.
So Baba Eric, mi nataka tusaidiane tukiwa na wewe na huyu mganga,
Ndio sababu nimemleta.
kwa sababu najua ile nyumba yetu tulikuwa tunajenga huko Malindi ilisimama, hata wewe mwenyewe unajua.
Shauri ya nini?
Sasa sikuwa nataka kuambia maneno kwa simu, ungeona ni kama mimi sasa hivi unanitumianga pesa na Rafu amefanya sasa, hata ukituma hiyo pesa unapata wasichana wa kazi wako hapa wanataka pesa hii na hii, watoto wamepatikana mahali wanafaa walipiwe nyumba, watoto wanataka kununuliwa chakula, wenye wameibiwa. Sasa hiyo pesa ilikuwa inaenda huko, ambapo Rafu akikatwa hapa.
Nayo chakula nimekwambia, si nimeleta chakula iko huko, chakula ya kutosha, watoto hawatasumbukana, watakula, wataenda huko kama wameshiba.
Yeah, nimejua, nimejua. So babu, tunamalizana aje?
Sasa ni kazi tutafanya.
Na sasa mimi naona mnaongea vizuri. Sasa upande wa malipo hii na mtahitaji kumwaga damu kidogo kama kuchinja kitu ama namna gani?
Hatutahitaji kuchinja kitu.
Na wewe mwaki damu
Hapana. Sisi tutafanya kazi na njia zangu,
ni kukinga kila njia sasa.
No.
kila kitu.
Okay,
Sawa sawa, umesikia.
nimesikia. Na utaishi huku ama
Sitakaa sana. Juu kuna mahali ingine nitaenda.
lakini utakaa hii kaunti ama utaenda kaunti ingine?
Kuna mahali ingine nitaenda kutoka hapa, lakini nitarudi tena.
Utarudi. So ukirudi utaishi hii kaunti yetu ama utajitafutia kaunti nitalipa nyumba?
Haina shida. Naweza kaa tu kwa hii kaunti.
Okay.
Yeah.
Ah, Baba Eric sasa si ni mzuri ama wewe unameonelea aje?
Na hapo ni vizuri, mimi naona hapo ni vizuri,
Unajua sasa hata akiwa karibu atatupea kazi rahisi.
si ndio?
Yeah.
Ndio mambo yetu sasa itakuwa chap chap, mzuri mzuri.
Yeah.
Yeah.
Okay, so ile kitu nitakwambia babu, mi nimeshukuru kukuona
Nashukuru pia.
na yale nilikuwa naomba yote naona ikitimia sasa.
Imetimika, si ndio?
Yote yote yote.
Mm. Na sasa hawa waganga wangu wengine, kwa hivyo sitarudi huko tena.
Hakuna kitu tabaki nyuma. Hapana.
Kwa hivyo
Tena huyu kama
Hiyo
dawa yako
nimeshamleta tena kaka ingine.
huyo wao hapana. Wao tutamaliza njia zao zote. Tutafanya bila wao.
Hawataniandama juu watakuwa wamelusi hiyo pesa.
Tutawafunga. Hawawezi, hawataweza.
Tutafunga njia zao zote.
Okay. Ni sawa sawa. Sasa malipo yako itakuwa aje?
Malipo isikushtue mama yangu.
Oh, wewe upigi bei.
Bei malipo ni after kazi.
Baada ya kazi.
Ukifanya kazi wewe ndio utawa.
Salamia hapa. Wewe ndio mwanaume hapo, ndio sababu nilikutafuta.
Si ndio hiyo?
Si ya kwamba tunahitaji pesa ati ulete hapa kitu kidogo ndio aanze kufanya kazi na
Kwanza huyu ni
Pesa
hujui kama kazi
mzuri, amesema achinji kitu akianza kazi.
achinji kitu.
Sema hivyo. Unajua wengine
Malipo ni baada ya kazi. Nikishakufanyia kazi sasa wewe ndio utajua
unajua kama wengine mtu anakwambia tu, oh, leta kondoo
shukrani yako ni gani.
Sasa Baba Eric,
nyeupe na mkia mrefu.
Si ndio hiyo?
sasa si tutaruhusu yeye aende juu pale kwa nyumba nilikuwa nimeacha mfanyakazi amtengenezee chakula. Tubaki hapa tuseme maneno mawili matatu.
Oh,
Sasa si yeye ni mgeni wetu, hayo yengine sisi tutamalizia na wewe.
oh. Sasa unaenda kuona,
Yeye anaenda kwa nyumba. Sasa si mimi nataka tukaa hapa tuongee.
oh.
Sasa si wewe
Babu, wewe enda, tutaonana.
We pumzika kwa nyumba.
sawa.
Pitia tu hapa. Unaweza pitia tu hapa hivi uende.
Sawa.
We, Baba Eric, acha nikae chini tuongee.
Mm. Kaa kaa, bibi yangu, kaa.
Kwa sababu
Mm.
mimi hata nimekimbia hii barabara mpaka nikachoka.
Mm.
Sasa utaanguza nyuma.
Acha hii nini, leta weka kando.
Nini?
Mm.
Mimi nimekubaliana na huyu mganga.
Mm. Nimekubaliana. Lakini umeonaje huyo mganga?
Huyu mganga ni mzuri.
Si ako sawa?
Ni mzuri.
Mm. Mwanzo we ulikuwa alijuaje hiyo kitambaa yako iko hapo?
Mi sijui, mi sijui.
So uliona alikuja tu akakushika hivi.
Sijui. Kwa sababu hata we mwenyewe huku unajua niko nayo.
Mimi hata sikuwa najua. Unajua sasa anaenda kuletea riziki ingine mpya sasa ya kutumia kabisa.
Kitu ya kutumia. Sasa ile kitu nilikuwa nataka kuambia ni tufanye aje?
Mm, mm, mm,
Sasa umekuja, mambo yote ni wewe ndio utakuwa ukiniambia venye tunafanya.
mm.
Kwa sababu nilikuambia, si nilikuambia Saturday inafaa tuende tulipie wale watoto wa hii kaunti huko nini nyumba.
Ehe, eh,
Mali msichana alisema, Nelly alisema amepata
mm.
na nyumba yenyewe ataniambia bei, lakini amesema anakuja kuniambia nyumba ni pesa ngapi.
Ni pesa ngapi?
Unaonelea aje? Tutaenda na wewe kesho ama wewe utaenda?
Mm, lazima tuambatane.
Okay.
Mm. Lazima tuambatane tuende, hata mimi nijue maisha yetu itabadilika sana.
Hapa sasa maisha yetu lazima ichange. Sasa sitawindwa.
Watu watatuogopa, watu watatuogopa.
Na uongee na yeye, ongea na huyu mganga asione, hata akiona kitu mbaya asikasirike.
Mm.
Mimi nataka tusaidie. Mimi Baba Eric hawa waganga ndio wamenisaidia.
Mm.
Bila hao mimi ungenipata maiti.
Ah, wewe ungekuwa umeisha. Mm?
Sasa hata huyo Rafu venye ulikuwa unasema jana, oh, apigwe mikuzi iende zikipongana, ah, ah.
Mm, tuwache tu,
Wache tu amstopishe, amtoe unajua mtu
yaani roho yake isifikirie kitu ingine, abaki tu hiyo.
isinifikirie. Hata akiniona mahali kwanza, yeye ikiwezekana sana huyo Rafu inafaa hata ajisahau ye sasa awe ndiye akiniletea watoto.
Mm. Ehe, basi sasa unajua nini chenye tafanya?
Unanielewa?
Nataka huyu mganga wetu abadilishe Raf, aanze kutafuta watoto kutuletea, si ndio?
Tutamuelezea.
Hiyo tumesahau kumweleza, tutampata.
Tutamuelezea. Tumuelezea. Alafu kitu ingine hapa, kitu yenye unajua sasa nyinyi mnaongea kiwanaume, mimi sitakuwa.
Eh. Mm.
Sasa hivi utakaa na yeye chini, mwambie Raf na pasta.
Mm.
Eh?
Mm.
Raf na pasta.
Pasta naye akuwe wazimu,
Wang'ang'a, basi pasta naye akuwe wazi.
akuwe wazimu, yani aende anaenda kuhubiri kwa soko na kwa maduka, na baadaye huko anaanza kuokota tu makaratasi akiweka kwa gunia hata anapeleka kwa internet.
Makaratasi akia. Baba Eric, tuende kwa nyumba. Mimi nimesikia njaa.
Tuende kwa nyumba. Mm.
Sasa sijui tupitie huku.
Eh, kweli. Mm.
Mimi sipandi mlima.
Si tu tuende tu, tuende.
Wapi? Tuende tu huku mahali nimepitia.
Okay.
Oh, sasa mimi niko chini.
Eh, asante jamani, najua hii maneno
Sasa
hii maneno tutakuwa tu mzuri, usijali. Tutakuwa tu mzuri.